Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno hili linalenga Jumapili ya 18 ya mwaka A wa Kanisa. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 3. Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Macho ya watu wote yakuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Waufumbua mkono wako, wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 35, aya 37 hadi aya ya 39. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana.
Shangilio. Haleluya, haleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, asema Bwana, nami nawajua nao wanifuata. Haleluya.
Injili inatoka Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 21. Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapatao 5,000, bila wanawake na watoto. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tafakari ya leo tulenge tu Injili tuliyoisikia ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 21. Tumesikia kutoka katika Injili hii jinsi Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake wamejitenga faragani, lakini kabla ya kutulia katika faraga walioihitaji, makutano wengi wanamwendea Yesu. Hao makutano au watu wengi walimwendea Yesu kwa sababu Yesu alishaanza kuwa mashuhuri, au tutumie lugha kwamba alishaanza kujulikana sana miongoni mwa watu vijijini hata mijini. Na walimfuata hasa kwa sababu alikuwa anawaponya wagonjwa wao. Kumbe wengi walienda kumsikiliza, lakini wengi pia walienda ili waweze kupata uponyaji wanaohitaji. Kumbe walipofika kwa Yesu na tayari ilishaanza kuwa jioni, wanafunzi wake wanamwambia Yesu kwamba awaage wale watu warudi nyumbani kwao ili wakapate chakula. Lakini Yesu anawaambia kwamba muwape ninyi chakula. Lakini wanasema hatuna chochote isipokuwa mikate mitano na samaki wawili. Injili hii ya Yesu kufanya muujiza huu wa kuchukua mikate mitano na samaki wawili, akavibariki, akawapa wanafunzi wake wagawie watu 5,000 ambao walikuwa ni wanaume 5,000, lakini bila shaka kulikuwa ni wazi na wanawake na watoto. Kumbe waliokula kimsingi ni zaidi ya 5,000. Injili hii na muujiza huu unapatikana katika wainjili wote wanne. Muujiza huu utaukuta katika Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 21, Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 30 mpaka 44, Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 10 mpaka wa 17 na Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kumbe unaona kwamba huu muujiza ulikuwa ni wa muhimu sana na wa kipekee, na ndiyo maana wainjili wote wanne wameweza kurekodi. Ni miujiza miwili ambayo tunaikuta katika Injili zote nne. Muujiza mwingine ni wa ufufuko wa Yesu, na wenyewe utaukuta katika Injili zote nne. Ukisoma Injili ya Yohane inaenda kwa undani zaidi na inatoa vitu zaidi juu ya muujiza huu uliotendeka.
Mfano, Yesu alipoambia mitume wake kwamba muwape chakula, Filipo alipiga mahesabu ya haraka haraka akasema kwamba ili wapate chakula angalau kushiba kidogo tunahitaji dinari 200. Dinari moja ilikuwa ni kama mshahara wa mtu wa siku moja. Kwa maana yake walihitaji pesa kama mshahara wa mtu wa siku 200. Kumbe alipiga mahesabu ya haraka haraka. Lakini vile vile katika Injili ya Yohana ukisoma ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15, Mtume Andrea ndiye alimwambia Yesu kuna kijana hapa mwenye samaki watano na mikate miwili. Na huyo kijana ndiye akawa ametoa hivyo mkate mitano na samaki wawili, na Yesu akafanya muujiza. Watu hao zaidi ya 5,000 wakala na kushiba na wakabakiza masazo vikapu 12. Tunajifunza nini kutokana na somo hili la Injili? Kitu cha kwanza tunachojifunza ni kwamba imani yetu tukimtegemea Bwana wetu Yesu Kristo na yale tunayokuwa nayo, Yesu au Mungu atafanya miujiza katika maisha yetu. Maana yake samaki watano, mikate miwili, kuongeza na Yesu, nguvu za Yesu pale, muujiza uweza kutendeka. Sisi binadamu mara nyingi huwa tunaona kwamba vitu haviwezekani kwa sababu tuna maelekeo ya kumwona Mungu kana kwamba ana nguvu au ana uwezo kama sisi wenyewe. Uwezo wa Mungu ni tofauti kabisa na wa kibinadamu. Yeye ni Mungu, anaweza akafanya muujiza wote utokee. Na ndiyo maana wapo watu ambao pengine wanasema kwamba huu muujiza kimsingi haukufanyika kama tunavyosoma. Wengine wanasema kwamba basi Yesu aliwaalika watu, kila mmoja akatoa alichokuwa nacho chakula kwenye mfuko wake, wakaweka pamoja, chakula kikawa kingi, watu wakala wakashiba. Watu wengine wanasema kwamba basi hiyo mikate mitano, samaki wawili viligawanywa vipande vidogo vidogo, alafu watu wakagawiwa, kila mtu akala kidogo kama tunavyokomunika, na hivyo watu wote wakawa wamekula na kushiba. Kumbe wale watu ambao wanapinga muujiza huu wana maelekeo hayo, lakini muujiza huu ulitendeka kweli kweli, na ndiyo maana umerekodiwa katika Injili zote nne. Kumbe tujifunze kitu kimoja, kwamba imani yetu tukiingiza nguvu za Mwenyezi Mungu, muujiza utatendeka katika maisha yetu. Lakini kitu cha pili pia tunachojifunza ni ile huruma ya Yesu. Kilichofanya muujiza huu utendeke ni ile huruma ya Yesu, kuwahurumia watu wana njaa, wataondokaje kwenda nyumbani na njaa hiyo. Ndugu zangu, sisi pia tunaalikwa kuwa na huruma. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia katika dunia yetu kuna hali mbalimbali zinazohitaji msaada. Kama Yesu alivyofanya muujiza ukawa msaada kwa watu wakapata chakula, sisi tunaalikwa vile vile kufanya hivyo. Kuna mamilioni ya watu wanaoteseka kwa njaa, ugonjwa, kukosa kazi, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa rangi, vita na kadhalika. Ni rahisi kusema tatizo hilo ni kubwa sana na hatuwezi kulitatua na kuachia hapo. Mfano wa wafuasi hawa wa Yesu unatupa moyo ili tutoe msaada kidogo tunapoweza. Inaonekana kwamba tutawaondolea shida watu hata kama ni wachache tu, lakini tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kitu fulani. Mfano, hakuna daktari anayeweza kuponya watu wote walio wagonjwa dunia hii yote, lakini hii siyo sababu ya kuacha kuwaponya wale anaoweza kuwaponya. Tukumbuke kwamba hakuna mtu ambaye ni maskini kiasi cha kushindwa kuwashirikisha wengine kwa chochote kizuri, na hakuna mtu aliye tajiri awezaye kujitosheleza kwa kila kitu bila kuhitaji msaada wa watu wengine. Kumbe tuwe watu wenye huruma na kuwasaidia watu wengine. Kitu cha tatu tunachojifunza ni kwamba hebu tuwe tayari kufunua mioyo yetu na kutoa tulicho nacho ili Mungu akifanyie kazi. Na mfano mzuri ni kwa yule kijana ambaye alitoa mikate mitano na samaki wawili kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane. Yule kijana alivitoa, alikuwa navyo, kilikuwa ni chakula chake, lakini Yesu akavitumia hivyo akafanya miujiza. Najaribu kufikiri huyu kijana alijisikiaje baada ya kuona chakula alichokuwa nacho kinaliwa na watu wote. Bila shaka alienda kumwambia mama yake kwa furaha, mama, chakula ulichonipa nilipokuwa namfuata Bwana wetu Yesu na makutano wengine kimelisha watu wote. Yesu anataka kutufundisha kitu hiki kimoja kikubwa sana, kwamba tunapokuwa na kitu chochote kile, tunapokitoa na Yesu akaongeza nguvu zake, watu wengine wanapata faida. Inaweza kikawa kipaji chako, unaweza ukawa unaimba vizuri, kwa mfano ukaimba watu wakamjua Bwana kupitia kuimba kwako. Unaweza ukawa unajitoa muda wako kwa ajili ya watu wengine wakafaidika. Unaweza ukawa na msaada labda wa pesa au mali yote ukawasaidia wengine. Unaweza ukawa washauri watu wengine. Unaweza ukawa na kipaji fulani kikawa faida kwa wengine. Na tuwe tayari kuvitoa hivyo ili Yesu avipatie neema na baraka zake na vitumike kwa ajili ya watu wengine. Lakini kitu kingine cha nne tunachojifunza kikubwa sana, ni cha nne lakini cha muhimu sana, pengine kingelipashwa kuanza, ni kwamba huu muujiza wa Yesu kufanya mikate mitano ikaliwa na watu wengi zaidi ya 5,000 na samaki wawili, huu muujiza ulikuwa unaashiria Ekaristi Takatifu. Na huu muujiza wa mikate kufanywa kuwa mingi, vile vile katika Agano la Kale ukisoma vizuri Biblia, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 42 mpaka 44, utaona kwamba Nabii Elisha aliwalisha watu 100 kwa mikate 20. Ulikuwa ni muujiza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 16 tunaona muujiza ambao Mungu aliufanya alipowapa watu mana jangwani, wale Waisraeli waliokuwa na safiri jangwani, wakala wakashiba. Yote hayo ya Agano la Kale na muujiza huu wa Yesu wa kufanya mikate kuliwa na watu wengi hivi na samaki wale wawili ulikuwa unaashiria Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ambayo Yesu mwenyewe alikuja kuyatoa maisha yake, akamwaga damu yake, lakini akatuachia hiyo Ekaristi Takatifu tunayoadhimisha kila tunapoadhimisha misa. Pale ni muujiza wa pekee. Pale tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu, lakini katika maumbo ya mkate na divai. Ndiyo Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Ekaristi Takatifu, na tujitahidi katika maisha yetu kuishiriki vizuri na mara kwa mara. Lakini muujiza huu utupe mafundisho mazuri kama tulivyoona, na Mungu atusaidie tuwe kwa ajili ya watu wengine. Nikutakie siku njema ya neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.